Mheshimiwa Nape Nnauye, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Pamoja na jitihada ambazo zinafanywa na serikali, Mheshimiwa Spika, wizara imekuwa ikisema kwamba upandaji wa pilipili kwenye maeneo ambayo yanakaribiana na vijiji una uwezo wa kuzuia tembo kuingia vijijini. Sasa je, serikali iko tayari kupitia TANAPA na taasisi zake wakapanda wao hizi pilipili ili wawasaidie wakulima wananchi wetu wasihangaike, mazao yao yasiliwe na wao wasiuliwe?
Mheshimiwa Naibu Waziri Mary Francis Masanja, mnaonaje mkimwaga mbegu za pilipili? Mnazo ndege kule, mnaweza mkasambaza tu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Nape, mbunge wa Mtama kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli tulishabuni mbinu mbadala za kuhakikisha kwamba hawa wanyama wakali wanapunguza kasi ya kuathiri wananchi, ikiwemo pilipili, lakini pia kuna mizinga ya nyuki ambayo ni njia bora zaidi ya kuwafanya hawa wanyama wasiweze kusogelea makazi ya wananchi. Tunalipokea wazo lake, lakini kulingana na gharama, Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kuangalia tathmini na tunaweza tukafanya kwa awamu kwenye maeneo ambayo yameathirika zaidi, lakini niwaombe tu waheshimiwa tuendelee kushirikiana kwenye hizi mbinu ambazo tunaendelea kuzielekeza, wakati serikali sasa inaangalia mbinu ya kudumu ambayo inaweza ikasaidia wanyama hawa kuishi maeneo yao na wananchi wakaishi kwa amani.